Tuko nyumbani kwa Chino Kid na kama unavyofahamu Wana Man Gang ni kubwa sana sana sana. Nafikiri huyu ndo mtoto mdogo kwenye Wana Man Gang. So tuko na D Uwezo au Dogo D unaweza kumuita hivyo, lakini pia tuko na Madi. Actually huyu ndo anayemsimamia D Uwezo. So nitapiga story na D Uwezo, lakini sana nitapiga na mlezi wake kwa sababu tunamuona yeye ni mdogo sana. So nitamuuliza vitu vidogo vidogo ambavyo vinawezekana kumuuliza. D, mambo?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Hivi mtu akikwambia wewe unaitwa nani, unajitambulisha kama nani?
Kama leo.
Kama
D.
D Uwezo.
Ya.
Oh yeah. Una miaka mingapi?
7.
7. Ah, mkubwa ila mdogo. Unafanya vizuri sana.
Asante.
Madi, wewe na D mna relate vipi?
Ndio.
Undugu wenu uko vipi?
Huyu mimi ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu na hapana, mdogo wangu kabisa.
Ile ya kikazi au kabisa kabisa? Kabisa.
Yeah. Of course sema watu kuna kitu ambacho wanashindwa kuelewa. Mimi of course mimi ni dancer. Japokuwa sijaonekana sana lakini ni mtu ambao nimekuwa asilimia kubwa nikimpambania. Umeona, kutokana na kile ambacho nimefundisha kwa miaka mingi, nikawa na imani kwamba akijua atafika mbali. Kwa hiyo nimeanza kumpambania toka zamani sana. Kwa hiyo na imani sasa hivi kiwango alichonacho kila mtu anakiona.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimefundisha baada akiwa na miaka kama 2.5 hivi.
Kweli.
Yeah, of course.
So huyu ni mdogo wako wangapi?
Huu ni mdogo wangu wa mwisho.
Wa mwisho nyumbani kwa baba na mama.
Yeah. Yeah.
Okay. Na wazazi wanasema nini kuhusu wewe kumpambania kwenye dance? Kwa sababu sisi tunaamini Watanzania wanaamini kwenye elimu, lakini yeye mmeanza kumpambania kwenye dance akiwa mdogo sana. Wazazi wanasema nini?
Of course kwa hatua tuliyofikia, kwanza wazazi wanafurahi sana. Yeah, wanajivunia kwa kile, japokuwa mwanzoni walikuwa hawaniamini kutokana na kile ambacho nilichokifanya before, wakawa hawaoni matumaini asilimia kubwa kutokana na life nikiwa na hustle, lakini nguvu ingine nilikuja kuiwekeza kwa mdogo wangu. Umeona, hivyo nikajitahidi kupoteza time namfundisha, napoteza hela kuweza kumbrand na vitu vingine hivyo.
Wewe ulikuwa unaona anapenda kudance au wewe uliamua kumvisha hiyo kwa sababu ulihisi wewe hawakuamini?
Of course alikuwa anapenda lakini alikuwa hajui afanye nini. Anapenda muziki lakini hajui afanye nini. Kwa hiyo ilipaswa mimi nikae namuelekeza, namfundisha.
Okay.
Yeah, of course.
Dini, wimbo gani unaenjoy sana kudance?
Muziki yoyote mimi napendaga.
Ila wimbo wako unaupenda ule ambao unausikiliza ukiusikiliza una dance ni upi?
Humu.
Upi?
Wa Chino.
Wa Chino. Unaitwaje?
Umu.
Umu tu, ile ya Baddest na Chino. Ah, wewe unapenda ngoma zote. Hiyo si mpya hiyo. Wewe unapenda kudance mbele ya watu gani? Kuna watu ukiwaona unaona aibu kudance? Wote una dance tu. Oh yeah?
Ndio.
Vipi kuhusu shule, D Uwezo?
Of course shule anasoma, anasoma darasa la kwanza.
Darasa la ngapi? La kwanza D.
Kwa sababu unajua usumbufu ulikuja kwamba si alipokuwa anasoma shule ya msingi huko kijijini, so alipokuja kusoma shule za private kwa kuna kausumbufu kidogo.
Okay.
Ya ndo maana mpaka sasa hivi anasoma la kwanza, ila anaweza kaenda darasa la pili of course.
Okay.
Yeah.
D, marafiki zako shuleni wanasema nini kuhusu wewe?
Hawajui kama na kipaji.
Hawajui kama una kipaji?
Yes.
Kwa unakaa tu kama mwanafunzi mwingine. Wewe unasema nini kuhusu wao marafiki zako?
Mimi. Yes,
Oh, you just dance. Wewe una dance tu, hutaki kujua wanasema nini au unasema nini? Hutaki?
Teacher ndo anajua kwamba mimi na dance, ananiangalia
Anakuangalia kwenye TV.
kwenye simu yake.
Anasemaje akikuona una dance na darasani kwanza unafanya vizuri? Somo gani unalipenda sana?
Eh?
Somo gani unalipenda sana shuleni?
English.
English. Hebu nichapie Kiingereza kidogo. Tuongee Kiingereza kidogo. Huh?
Yes.
What's your name?
My name is D.
Where you came from?
Yes.
Where you came from?
Me. From
You came from where? From where?
From
From where, D? Come on, ongea kwa nguvu. What's your favorite uncle? Since you have a lot of uncles, who is your favorite uncle?
Uncle.
Who?
Huh?
His name is?
For uncle.
Yeah.
My uncle is Davian.
Bravo.
Yeah.
That's your favorite uncle?
Huh?
He is your favorite uncle.
Uncle.
Kwenye masomo yake uwezo wake ukoje?
Siwezi nikasema kwamba uwezo wake tayari ni mkubwa kwa sababu kuanza kusoma shule za private miezi miwili tu.
Oh.
Of course miezi miwili, kwa hiyo nashukuru hata hapo alipo.
Na anajilipia ada kutokana na pesa ambazo anazipata au wewe ndo unamlipia?
Inakuja kwamba si tulivyofika kuna baadhi ya watu ambao walitusupport. Nikimzungumzia kama mtu Angel Nyigu amesupport, alihakikisha kama dogo anaweza kusoma shule nzuri. Hivyo kama unavyoona, yani support inakuwa ni kubwa kuhakikisha kwamba mtoto atafika mbali.
Okay.
Yeah, of course.
Na kama ikitokea siku kuna event alafu ni siku ya shule, D inakuwaje?
Inatokana lakini asilimia kubwa huwa tuna base kwanza aweze kwenda shule.
Aweze kwenda shule.
Yeah, of course.
Hamuoni kama mnamchanganya mtoto? Kwa mfano anakuja hapa mavazi ya house party watu walivyovaa na nini, D anaona na nini, haileti shida?
Kwangu mimi naweza nikasema cha kwanza kabisa wazazi wake wanaamini akiwa na mimi atakuwa mtoto bora. Na ndio maana kila anachokifanya natamani niwe karibu. Kwa sababu wana hakika jinsi nilivyomlea toka akiwa mtoto mdogo mpaka hapa alipofikia, hawana mashaka na mimi.
Ambao ni wazazi wako.
Yeah, of course hawana mashaka na mimi. Ndio maana kile wanachokifanya kutokana na wao wanavyonijua, sababu sisi tumezoea kwenye dini ya Kiislamu. So kuna baadhi ya tabia ambayo wazazi wanakuwa wanatujua, wanakuwa hawana hofu na sisi. Yeah, of course ndio maana mimi mwenyewe sitaki kumwacha mbali kwa kile ambacho anachokifanya.
Naona jinsi unavyomwambia twende juu, twende, unamlinda kwa ukaribu.
Yeah, hivyo. Yeah, of course.
So niambie Madi, D ni mtoto mdogo sana. Sasa hivi akiona the way anavyo hang out kwenye mapati na nini, labda anapewa pesa kidogo, anaweza kasema mimi sitaki shule, nataka kudance tu. Haijawahi kutokea akasema hivyo kwa akili za kitoto?
Of course si nyumbani ni hicho kitu kilitokea kwa sababu nilivyoanza kumfundisha akiwa na umri wa miaka 4. Hicho kitu kilitokea mtaani kwetu. Alikuwa anapewa sana pesa mtaani akiwa anacheza, lakini ilipaswa nimdhibiti katika mitaa tofauti kutokana na namna jinsi alivyokuwa anapenda kucheza cheza, wanapenda kumpa hela hivyo. Kwa hiyo hicho kitu nakijua mpaka sasa hivi akimpi shaka yoyote.
Okay.
Yeye mwenyewe anajua akimpi shaka yoyote.
Okay.
Yeah.
D, ni msanii gani unampenda sana kwenye Bongo Fleva? Sogea huku. Ni msanii gani unampenda sana kwenye Bongo Fleva?
Mimi kama Diamond.
Diamond.
Yeah.
Kama unamwangalia sasa hivi Diamond anakuangalia na yeye pia, unatamani kudance kwenye ngoma yake, unamwambia nini?
Mimi kama
Mwambie kama unataka kudance kwenye ngoma yake. Anakusikia sasa hivi Diamond.
nitakuwa na dance tu.
Una dance bure tu. Na hela. Shilingi ngapi?
Milioni
Eh?
5,000,000.
Milioni 5. Mwambie Uncle Diamond, mimi nataka kudance kwenye ngoma yako, unipe milioni 5. Mwambie pale anakusikiliza.
Eh?
Mwambie Uncle Diamond pale anakusikiliza Uncle Diamond.
Nisemaje?
Si umesema unataka kudance kwenye ngoma yake kwa milioni 5?
Eh. Eh.
Mwambie pale Uncle Diamond.
Mwambiaje?
Mwambie kwamba Uncle Diamond, mimi nakupenda sana, nataka kudance kwenye ngoma yako ila unilipe milioni 5. Au utadance bure di.
Ah.
Aya, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Hmm?
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Kwa dance.
Kuwa dancer. So unasoma shule ili uwe na elimu lakini baadaye uwe dancer.
Yeah.
Na ukiwa dancer, ukiwa mkubwa unataka kuwa kama dancer gani hapa Tanzania?
Kama Diamond.
Diamond so dancer di. Ni msanii.
Nita dance. Ah. Nitakuwa kama uncle.
Anko nani?
Chini.
Chino. Ah, unapenda kudance kama Chino. Style gani unaipenda sana wewe kudance?
Zozote mimi nacheza.
Eti D wanasema wewe kwa sababu unacheza sana unapewa na hela hutaki shule. Kweli?
Eh?
Nimesikia wanasema hivyo.
Wana nani?
Watu huko mtandaoni. Ni kweli?
Uongo huo.
Uongo eh? Wewe utasoma utafika mpaka elimu gani?
Kubwa.
Kubwa? Chuo kikuu. Ma degree, ma masters huko, ma PhD yote. Aya, chochote ambacho unaweza kuambia wazazi?
Then siwezi kunisapoti. Yeah.
Mashabiki zako?
Siwezi kunisapoti.
Haya.
Yeah.
Thank you, D.
Thank you pia.
Madi, asante bana. Chochote ambacho ungependa kuambia Watanzania?
Kitu cha kwanza napenda kuambia ni kwamba wanatakiwa wajue kama ni mtoto mdogo, Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia kipaji mpaka hapo ulipofika ni support yao, ila wanatakiwa wajue kabisa wasiwe na hofu kuhusu kusoma. Kwa sababu nahisi wazazi wake wenyewe wasingeweza kunikabidhi mtoto, wangeona kama labda na tabia mbaya, aidha mtoto nampeleka pabaya. Kwa waliamini kutokana na namna jinsi ambao walivyotulea, waliamini kabisa mtoto atafika mbali akiwa chini yangu, kwa sababu na uhakika nitamsimamia kwa kila kitu.
Yeah.
Yeah, of course.
Madi, asante.
Yeah, asante sana nyinyi.